BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni kweli kwamba kumekuwa na tatizo kubwa la kuelewa itikadi hii ya qadari, au tunasema kwa Kiswahili cha kufahamika itikadi ya majaliwa. Imekuwa inasumbua vichwa vya watu wengi na imesumbua hata vichwa vya wanazuoni katika zama nyingi sana zilizopita, na wakati mwingine mpaka sasa baadhi ya wanazuoni bado inawasumbua dhana hii kuifahamu na kuielezea. Na dhana yenyewe ni ile ya kusema kwamba kama Mwenyezi Mungu alijua kila kitakachotokea baada ya kuumba ulimwengu, akajua mwisho wake kitatokea nini, na kila binadamu akamjua atakachokifanya katika maisha yake, tena kwa nini aje awahukumu wengine kuwaingiza peponi na wengine kuwaingiza motoni, na hali ya kuwa alishajua kuwa watakuwa hivyo, wengine watakuwa wema na wengine watakuwa wabaya? Swala hili limesumbua vichwa vya watu wengi, na wasiokuwa Waislamu pia huwa wanalitumia sana ili kulielezea, hasa wale wapinga dini. Manake wako ambao si Waislamu lakini nao wanakubali dini, kwa hivyo hawana namna, wakihoji namna hii wanajua hata katika hizo imani zao wanaweza kuwa wamekufuru, lakini wanaopinga dini wanalisema sana jambo hili. Sasa jambo hili likisomeshwa katika vitabu vya tauhidi ya Kiislamu, elimu ya theolojia, yani inayoelezea mambo ya Mwenyezi Mungu, linazungumzwa katika kitu kinachoitwa qadar. Na moja katika mambo ambayo yanatakiwa yaeleweke mapema ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na Jibril kwa ajili ya kuwafahamisha Waislamu katika ile hadithi maarufu iliyoko katika kitabu cha Sahihul Bukhari na katika Muslim imetajwa pia, ya Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, hadithi inaitwa Bainama nahnu julusun, maarufu sana. Alisema Jibril alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mal imani, imani ni nini? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, al imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah. Na katika orodha ya mambo sita ya kuamini ikawa uamini qadari, yani mipango ya Mwenyezi Mungu, kheri yake na shari yake. Sasa hapa ndio mahala ambapo tunataka kupazungumza leo. Hii qadari ya Mwenyezi Mungu ni kitu gani? Somo la qadari kitaalamu linaitwa complicated, yani somo gumu. Ni kama kwenda kusoma injini ya kompyuta. Ngumu sana kuisoma injini ya kompyuta kwa sababu ina vikorombwezo vingi sana, likitoka hili linaingia hili, likitoka hili linaingia hili, mpaka usome masomo mengi sana ndio unaweza ukafahamu kitu kama kile. Kwa hivyo na hii qadari inaonekana kama ni jambo ambalo linataka usome masomo mengi sana ndio uweze kulifahamu, na inaonekana si itikadi ya watu wa kawaida. Watu wa kawaida wanaisukumiza sukumiza tu, lakini waliosoma sana, waliokwenda ndani sana ndio wanaweza wakaifahamu kwa undani kabisa. Lakini kwa madhumuni ya kipindi hichi, kama tulivyoombwa na wasikilizaji wetu mbalimbali katika kipindi kile cha maswali na majibu ya dini ya Kiislamu, linahitaji kufafanuliwa angalau kwa kiwango ambacho mtu wa kawaida naye akisikia habari za qadari aweze kupata picha kidogo ya imani hii, hasa maana yake nini. Imani hii ina vipengele. Kipengele cha kwanza ni kuzungumzia elimu ya Mwenyezi Mungu, kwamba je, Mwenyezi Mungu anajua kila kitu? Kwa imani ya Kiislamu na imani ya dini yoyote iliyo thabiti, lazima ukubali kuwa Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Anajua kilichokuwa, kinachokuwa na kitakachokuwa. Hakuna kitu kinamshtukizia Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, kazaliwa mtoto anaitwa Bakari, alafu Mwenyezi Mungu amwambia malaika, nasikia huko duniani kazaliwa mtoto kapewa jina Bakari, imekuwaje? Ilitokea vipi? Hashtukizwi. Analijua kabla halijatokea na litakapotokea na likitokea litakuwa vipi mpaka litakapomalizika, analijua. Na wako wanazuoni wakasema hata lisilotokea Mwenyezi Mungu analijua, na ni kweli, kama lingetokea lingekuwa vipi pia analijua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu elimu yake haina ukomo, imetangulia kila kitu. Na kuna hadithi moja inasema awwalu shay'in khalaqa Allahu alqalama, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo inasema kitu cha mwanzo alichokiumba Mwenyezi Mungu kalamu. Hadithi ya Jabir maarufu kwenye kitabu cha Sahihi Muslim, awwalu shay'in khalaqa Allahu alqalama. Jabir anasimulia bin Abdullah, Kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu alichokiumba aliumba kalamu. Faqala lahu uktub, akaiambia kalamu andika. Faqala alqalam, kalamu ikasema wama aktubu ya Rabbi, niandike nini Mola wangu? Qala aktub ma kana, akasema Mwenyezi Mungu andika Kilichokuwa, wama yakunu, na kinachokuwa, wama huwa kainun, na kitakachokuwa, vyote viandike. Sasa kalamu ikaandika vilivyokuwa, vinavyokuwa na vitakavyokuwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ulimwengu huu haushtukizii wala hayatokei mambo yakamfadhaisha, kwa sababu anayajua kabla hayajawa. Kwa hivyo anajua kuwa siku fulani, tarehe fulani itabebwa mimba ya mtu fulani kutokana na mbegu za mwanamume fulani kwenda katika tumbo na yai la mwanamke fulani, na kwa muda fulani atakaa tumboni na baadaye atatoka, na ataitwa nani na ataishi wapi mpaka atakapokufa. Yote Mwenyezi Mungu anajua kwa walimwengu wote na kayaweka rekodi. Mtu anaweza akajiuliza, kwa nini yawekwe rekodi haya yote? Yanawekwa rekodi yote haya kwa ajili ya wanadamu, kwa sababu hawa ni wabishi. Sasa siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atawasuta binadamu, kila aliyembishi atamshinda. Manake Mwenyezi Mungu atawashinda watu kwa hoja, atawashinda watu kwa uwezo. Yaani Mwenyezi Mungu akitaka kutumia uwezo wake anaweza na hakuna wa kumhoji, lakini pia katengeneza utaratibu wa kutushinda pia kwa hoja, ili tutakapokuwa tumepewa malipo tujue tumepewa malipo kwa sababu ipi, na watakaoadhibiwa wajue wameadhibiwa kwa sababu ipi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu rekodi zote za watu wote tangu kuzaliwa mpaka kufa na mipango yao yote anayo kabla havijatokea. Hii ni kwa upande wa elimu. Lakini kuna jambo la pili pia, kwamba Mwenyezi Mungu kawapa binadamu uamuzi. Hakuyaamua mambo yeye, kawapa nafasi waamue kuchagua njia njema au njia mbaya wao wenyewe. Na kwa hivyo hukumu haitokuja kwa sababu Mungu alijua kuwa utachagua vibaya. Hukumu itakuja kwa sababu wewe mwenyewe ulichagua vibaya. Kwa mfano, mimi najua sana mambo ya baharini mathalan na maneno, halafu nikakuona unataka kuogelea maji si size yako, na mimi nikajua kuwa maji yale yatakushinda, na nikakwambia usifanye kitu ambacho si size yako, halafu wewe ukenda ukafanya, ukaogelea maji yale ukazama. Mimi nabeba lawama kwa msingi gani? Kwa sababu ya kujua kwangu nitabeba lawama, na nishakukataza usifanye, lakini mimi najua kuwa wewe ukizamia ndani ya maji yale yatakushinda, utapata tabu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amejua, tena alichokijua yeye ni kile kile kitakachotokea. Sasa swala ni ubishi wa binadamu katika ukaidi wake. Yuko mtu aliyewahi kuniuliza swali, sasa ikiwa Mwenyezi Mungu keshajua kuwa mtu anaweza kuwa muovu, akitaka mtu yule kubadilika inakuwa vipi? Mwenyezi Mungu anambadilisha mtu kwa dua. Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema, la yarudul qadara illa dua, haibadilishi kadari ya Mwenyezi Mungu isipokuwa nini? Dua. Mwenyezi Mungu anaweza akafanya mabadiliko ikiwa patakuwa na dua, ama kaiomba mwenyewe au kaombewa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua nyingi na zilizokubaliwa na Mwenyezi Mungu zilifanya kazi. Kama usiku mmoja Mtume sallam alikuwa na masahaba akasema, Allahumma a'izza al-islama bi ahadi al-umaraini, ewe Mwenyezi Mungu upe nguvu Uislamu kwa mmoja katika Umar wawili aslimu. Kulikuwa kuna Umar bin Hisham au anaitwa Amr bin Hisham, ndio yule Abu Jahal, na Umar ibn al-Khattabi. Hawa wote ni maumar. Na katika Kiarabu mtu akiitwa Amri na mtu akiitwa Umar wakichanganywa pamoja wanaitwa maomari wote, kama vile watoto wawili pacha Hasani na Huseni. Kwa hivyo wakiitwa toli kina Huseni au kina Hasani, likitumika Hasani ataingia na Huseni, na likitumika Huseni ataingia na Hasani. Sasa ikiwa kuna Amri na Umar, unaweza kusema kina Amri au kina Omari, wote wanakuwa wawili katika namna moja. Akasema, ewe Mwenyezi Mungu tukuze Uislamu kwa mmoja kati ya maumar wawili. Asubuhi yake akaja akasalimu Saidina Umar. Kwa hivyo ile dua inaweza kumfanya Mwenyezi Mungu abadilishe kile ambacho kakijua kuwa kitatokea kwa sababu ya hii dua. Kwa hivyo kadari inabadilishwa, lakini kwa kumuomba yule yule mwenye uwezo. Ni kama vile alivyosema Ghazali katika kitabu kile cha Minhajul Abidina, akasema ikiwa unataka kuingia katika nyumba halafu kuna mbwa anabweka sana, wewe usipige kelele na mbwa kwamba nyamaza usibweke. Wewe mwambie mwenye nyumba, mbwa wako ananibwekea. So yule mwenye nyumba atamwambia, kama kamfuga na kamlea vizuri, atamwambia nyamaza, atanyamaza yule mbwa. Sasa sisi ikiwa jambo limetutanza, tumuombe yule ambaye kaumba, yeye sasa ndo atayanyamazisha yale mambo, yatatulia. Kwa hivyo kadari itaingiliwa na Mwenyezi Mungu, kupanguliwa kwa dua zetu na kwa kunyenyekea. Lakini Mwenyezi Mungu aliyajua tangu mwanzo na alimpa uwezo mtu wa kufanya anavyotaka yeye, na kwa hivyo mtu atajadiliwa kwa uamuzi aliopewa yeye mwenyewe. Na iko hadithi al-Qudsi inasema, abdi anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma uridu, ewe mja wangu wewe unataka na mimi nataka, lakini haliwi isipokuwa ninalolitaka mimi. Fa in wafaqtani fi ma uridu kana ma turidu, ukiniwafiki katika unalolitaka basi litakuwa unalolitaka. Kwa hivyo siku zote sisi kazi yetu kuifichua kadari ya Mwenyezi Mungu katika kumuwafiki Mwenyezi Mungu kwa kile anachokitaka.
Ili sisi tufanikiwe. Kwa hivyo kadari inaweza kubadilika kwa dua na maombi ya watu wakubwa wa Mungu, ikiwa mwenyewe mwenye tatizo au ikiwa mtu mwingine anamuombea. Na iko dua maarufu sana wanaijua baadhi ya wanazuoni, inasema Allahumma in kunta katabtani fil azali shaqiyan, ewe Mwenyezi Mungu ikiwa umeshaniandika tangu zamani kuwa ni muovu, Allahumma ghayyirni, ewe Mwenyezi Mungu nibadilishe. Unamuomba mwenyewe sasa akubadilishe. Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu mabadiliko yapo ikiwa ataombwa. Hayo ndio yalivyo. Hata katika nchi tuna bajeti za matumizi ya mwaka mzima, lakini ikitokea dharura rais anaweza kuomba au wizara inaweza ikaomba mabadiliko ya bajeti ile kutokana na dharura iliyojitokeza, na ile bajeti ilishapangwa mwaka mzima, lakini inafanywa mabadiliko kwa dharura iliyojitokeza katikati. Kwa Mwenyezi Mungu anazitambua dharura zinazotokeza, lakini aombwe yeye ili mabadiliko yapatikane. Kwa hivyo kadari iko hivyo, na isifanywe hata siku moja kuwa ni kisingizio. Na Qur'ani inaonesha kuwa mwanadamu ameumbwa kama anavyosema Mwenyezi Mungu, wallahu khalaqakum wama ta'maluna, Mwenyezi Mungu kakuumbeni na mnavyovitenda navyo kaviumba. Maana hata hivi vitendo anavyofanya binadamu hakuvitengeneza yeye. Kwani ngoja, kitendo kikubwa tunachokijua sisi ni mkono kushika kitu, tunakiita kitendo, kuliko lile la kutizama. La kutizama macho yakiona hatusemi kafanya kitendo, tunasema kaona. Ingawa kutizama nako ni kitendo, lakini hakipewi nguvu ya kitendo. Kinachopewa nguvu ya kitendo ni mkono au mdomo. Unaposema tunasema kafanya kitendo au kasema jambo. Hivi vyote kakupa nani? Katupa Mwenyezi Mungu. Ingekuwa Mwenyezi Mungu hajatupa mikono tungeweza kukamata. Ingekuwa hajatupa macho tungeweza kuona. Ingekuwa hajatupa midomo tungeweza kusema. Kwa hivyo ina maana nyenzo zote za utendaji katupa yeye Mwenyezi Mungu, na akili ya kuamua nifanye hili au niache kufanya hili katupa yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yeye ndo the real facilitator, ndo mwezeshaji halisi. Wewe umeoa, halafu kuna rafiki yako anakuambia mahari nitalipa mie, mchele nitalipa, pilau itakuwa ishapikwa nitaleta mie, gari ya kukupeleka harusini nitafanya mimi, suti yako na majoho yako nitanunua mimi. Umenifahamu? Wewe kazi yako sasa ukaoe tu na kuchukua mke. So ataambiwa harusi yote kaifanya yeye, japo kwa wewe ndio ulokwenda kuoa. Sasa Mwenyezi Mungu anaambiwa kila kitu kakifanya yeye, kwa sababu yeye ndo alofacilitate, ndo alotia kila kitu ulimwenguni. Sisi tunatamba nini? Hatuna cha kutamba. Kwa hivyo kadari, upande mmoja, itikadi ya kadari inatusaidia kupunguza fikra za kiburi, kwamba mimi ndo nimefanya hivi, mimi ndo nimefanya hivi, hili nimelifanya mimi. Sawa, umelifanya wewe kwa mnasaba, lakini tukitizama zile nyenzo zote za kufikia ukalifanya wewe, kakupa nani? Kakupa Mwenyezi Mungu. Kama ni elimu, kwanza kakupa akili. Angekunyima akili, elimu ungeingiza wapi? Kama ni utajiri, kakupa ujanja. Kama ujanja ule wa kuhifadhi pesa na kuitafuta huna, ungeweza kupata wapi utajiri? Kama ni uongozi, hali kadhalika, zile mbinu za kufanya mpaka ukaupata, kakupa yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mwezeshaji halisi ni Mwenyezi Mungu, lakini sisi tuna sehemu ya utashi. Na siku ya Kiyama hatutojadiliwa kwa kupewa vitu, tutajadiliwa kwa kuvitumia tulivyopewa. Mwenyezi Mungu hatotudai pumzi aliyotupa, katumwagia oksijeni bure ulimwenguni. Lakini siku ya Kiyama kusema pumzi hii yangu nilikupeni na kunyang'anyeni, hatofanya. Anasema mlipopewa pumzi mliitumia vipi? Mliitumia kwa kufanya mambo ya kheri au mliitumia kwa kufanya mambo mabaya? Riziki kazijazo ulimwenguni tunazitafuta sawa, lakini vitu vyote vinavyotakiwa kaviweka yeye Mwenyezi Mungu. Duniani mwanadamu hakuja hata na mpilipili hapa. Anazaliwa hata mbegu ya pilipili hana. Pilipili kazikuta, bizari kaikuta, miti kaikuta, kila kitu kakikuta. Sasa mmezitumia vipi katika kuziendeleza, katika kuzitumia, katika kujenga miili? Humo ndo tutakapohojiwa, kwenye utashi, kwenye irada, kwenye uamuzi wetu ambao tumeufanya. Kwa hivyo ikiwa hivyo ndivyo, basi itikadi ya kadari manake hasa ni kwamba kufahamu kuwa muweza wa yote, mwisho wa yote ni yeye Mwenyezi Mungu. Hata anayekufa kama Mwenyezi Mungu akitaka asife hatokufa. Hata ukimuua kama Mwenyezi Mungu akitaka asife hatokufa. Tukisema hivi watu wa dini, wakati mwingine watu wa science wanatutilia mashaka kidogo, lakini tunayo sisi mifano kadha wa kadha. Katika dini tunasema Nabii Ibrahim alitiwa kwenye moto lakini hakuungua. Nabii Musa alivuka bahari na Wanaisraeli kwa kupiga fimbo ikaachana wakapita, hakufa. Nabii Yunus alimezwa na samaki akakaa siku 3 ndani ya tumbo la chewa alafu akatoka mzima. Sasa haya peke yake yanaonesha wazi kuwa Mwenyezi Mungu akitaka kiumbe kisife hataki kiingia katika mazingira ya kufa. Wako waliopigwa risasi sijui ngapi na sasa hivi wanadunda wanatembea. Sasa hajataka Mwenyezi Mungu wafe. Na kuna mwingine kapigwa jiwe tu la kichwa kesho zikwa siku nyingi sana makaburini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akitaka litokee litatokea, na akitaka lisitokee halitotokea, kwa sababu uwezo wa Mwenyezi Mungu ni mpana kuliko sisi jinsi tulivyo. Watu wanafukiwa na majumba yanabomoka, wengine na migodi, wengine meli zinazama, wengine wanakufa na wengine wanakutikana Wako hai bado wamepona. Kwa hivyo bado ulimwengu hatuumudu sisi na maisha hatuyamudu sisi kama anavyoyamudu mwenyewe Mwenyezi Mungu alivyokuwa ameumba. Kwa hivyo hapa ndo panapotufanya siku zote tuamini kuwa iko kadari ya Mwenyezi Mungu inayoamua. Lakini yako maswali na ziko changamoto zinaweza kuzuka katika mada hii. Kwa mukhtasari, nimeitohoa hii mada. Nimeitohoa hii mada. Nimeitohoa.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.